19739487 kwenye WhatsApp na kwenye SMS ni 24047 ama nambari yangu simu ni 0793047 ama 0783047047. Let's get into it. Yani imagine unapata avocado yako amekuwa akikudanganya kuhusu ile kazi anafanya. Imagine being lied to. Hey! Hebu tupigie Mose kwanza atushambulie. Ati wanasemaga nini? Atuambie story. What is happening? Why does Mose want to leave the wife? Let's call Mose. Hai. Mose penye huko weka simu karibu, I'm calling. Wherever you are, put your phone close.
Hello.
Hello Moses.
Eh, jambo.
Sijambo, habari ya leo?
Niko salama sana, labda wewe kaka.
Niko sawa kabisa. Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Yes.
Na nimeona umenitumia message kwenye ukiachwa achika.
Ya, nilikuwa nimetuma message hapo.
Eh, ni nini inaendelea Mose bwana? Ni nini unaniambia kwenye SMS hata sijataka? Hey, umenishtua. What is happening? Talk to me.
Au sisi unajua hii dunia saa zingine mambo kuwa ngumu, inabidi hali kutafuta usaidizi.
Eh, ni nini inaendelea?
Kuna huyu mwanadada na ningependa tuachane, lakini ingekuwa mzuri, unajua kuachana watu wakisema wakisikia, sikuje kusema sijui oh,
Ukweli.
uliniachia wapi? Unajua amenifanyia mambo mengi mengi sana ambayo si mazuri.
Kwanza mmekuwa pamoja for how long?
Tumekaa for 3 years.
3 years pamoja.
Yes.
Ehe. Niambie story sasa. What is happening?
So this lady ni msichana yule anakuambia leo ninaenda kuona wasichana wenzangu, tunaenda sijui baby shower. Unajua huwezi mkazia.
Ah, hiyo huwezi mkazia. Vitu kama baby shower ni vitu za wamama, hiyo huwezi enda.
Sasa ingine unaambiwa iko usiku, wewe unasema ah, ni sawa nyinyi endeni.
Eh.
Kumaintain hiyo heshima na hiyo boundary ya watu wazima.
Okay.
But unfortunately yeye haendi hizo vitu.
Anaenda wapi?
Sasa unajua yeye anaenda, kuna hizi mambo unasikia zinaitwa kwa mtandao hookups.
Hebu ni explain hookup ni nini? Hiyo ni gani?
Ah, mimi ninasikia lakini sijui kwa sababu vile ilifanyika.
Hey.
Kuna rafiki yangu mmoja tunakuwa wa karibu sana. Sasa akaniambia leo mimi nataka kuenda nje, lakini lazima nitafute company kwa sababu hiyo ndio starehe yake.
One of your friends.
So, yeah, so yeye akafanya kawaida vile yeye hufanya hizo vitu. Mi sijui penye huwa anatoa wasichana wake. Mi hufikiria ni wale walisoma na yeye ama workmates ama majirani. Lakini kumbe yeye anatoa pale kwa hiyo hookup.
Alright. Okay. So ni kama ni iko kwa mtandao, ni kitu ya mtandao ama ni nini?
Yeah, so Ni kitu ya mtandao. Sasa yeye kutuma kwa mtandao akatumiwa picha za bibi ya huyo bibi yangu.
We?
Yeah.
Wait, hold up. Unasema kwamba akitafuta hookup alitumiwa picha ya mke wako?
Yeah, akatumiwa picha ya bibi yangu.
We? Ehe.
So vile alitumiwa yeye akanionyesha kama rafiki yule mwenye anataka kukusaidia. Akaniambia leo nilikwambia nataka msichana, leo imekuwa mbaya. Nikamuuliza mbona? Akaniambia kuna mahali mimi hutoa wasichana kwa mtandao, nimeambiwa yule ako available ni huyu. Nikamwambia hebu nimuone, kwani ako na nini? Angalia, sikuamini kitu ninaona.
Unasema when you showed the picture you saw your wife.
Yes, so I had to confirm kwa sababu unajua wanasema picha inaweza badilishwa.
Yes.
Sasa wakati waliweka picha, amwambia anataka useme unataka huyo. Sasa akasema akatumiwa namba na bibi naye kawaida akanitumia SMS kwa sababu tulikuwa nje, sikuwa nimefika nyumbani.
Yes.
Akaniambia tonight iko naenda na marafiki zangu mahali, tarudi late kidogo. Mimi nikamwambia nika reply back, it's okay.
Take care, I love you.
Utanipata. Yes, kawaida utanipata nyumbani. So by that time mi pia nitakuwa nimerudi.
Time nayo ikamatch na ile na ya rafiki yangu, kwa sababu yeye alikuwa akae mpaka midnight. Yule akasema by midnight.
Na huyu msichana, na huyu bibi yako hajui rafiki yako kabisa?
Yeye hakuwa anajua anaenda kupatana na nani. Unajua pale ni kama wewe msichana, wewe ndio uko soko, yani hujui mwenye anakuja kukununua. Yani ni kama mkate kwa duka, haijui mtu ananunua.
So
Sisi tukaamka, akampea mahali pa kupatana, tukapatana pale.
Pia wewe ulienda?
Mimi nilienda, nilikuwa na wanted to see it na macho yangu.
Okay.
Nihakikishe ni picha nimeona ama ni kitu ya ukweli. So kufika hapo ndio wakaenda akamsalimia, akamchukua, akakaa. Ya mimi pia nikatokea.
Wah.
So ni mtu ambaye amenipea shida mingi kutoka kwa, najua kuna wakati fulani tulikuwa nyumbani. Mimi niko kazi, nimetoka asubuhi, ameniacha, mimi nikamwambia ni sawa, ni sawa, nikaenda kazi. Fika kazi that day unasikia huku chini ni baridi baridi.
Uliguzaguza ukasikia a a.
Sasa mimi kwa nimeenda kazi asubuhi nasikia hii trouser sasa nikafikiria nimekuwa mgonjwa fistula, nikakuambiwa fistula ni ya wanawake. Sasa nikashindwa shida ni gani, nikaenda hospitali. Kufika pale ndio nikaambiwa niko na gonori. Sasa nikashindwa mimi ninatoa wapi na siendi mahali. So, kumweleza akaniambia, unajua nyinyi menu kazi yenu mnaenda uraino mnasimama simama hapo, huko ndio ulitoa virusi ugonjwa. Sasa umeniambukiza.
So yeye akakurushia?
Eh, akanirushia.
Ai, I'm sorry sir. Si wewe peke yako, wanaume wengi wameekelewa hiyo kitu. A lot of men have been ekelewa that yao ndo ameleta, na kumbe kuna avocado ambao wanajua very well kwamba yeye ndiye ali nini.
So ni vile
So wakati uliingia akakuona?
So mimi ile wakati niliingia pale, wakati aliniona niuliza mimi nimekuja kufanya nini?
Hey.
Mimi nikamwambia nimekuja kuhakikisha ni wewe nimeonyeshwa kwa picha.
We.
Kwa sababu bado yeye anashikilia mimi nilifanyaje nikafika kwa hookup.
Kwa hivyo sasa baadaye?
Sasa baadaye kwa sababu yeye hataki yeye anashikilia pia mimi ni huenda kwa hookup. Ati nilifanyaje nikajua ako kwa hookup, nikamfuatilia hadi kwa hookup. So unaona yeye hataki kukubali hiyo.
Sasa ulimwacha hapa ama ukafanya nini? Ulimwacha ukaenda ama wewe uli hook up?
Mimi nimehama, sija hook up juu sijui hiyo vile inafanyika. Mimi nilihama nikamwachia kwa sababu sitaki tena ugonjwa ingine. Alafu yeye sasa ananipea mzigo. Mimi unajua ni mtu wako na wanasema watu wengine ni vizuri kukumbushana. Unajua anaweza enda wakutane na baby daddy wakumbushane.
Ukweli.
Maneno yake sasa imekuwa ngumu kwa sababu already unajua ako na mtoto yuko nje.
Haya. Kwa hivyo anakusumbua andaa kurudi.
Yeye anataka tukae pamoja.
Lakini umekataa, umesema mambo hapana.
Mimi ni heri nihame kabisa hata nikae kwa nje kwa barabara huko.
Haya, shikilia tu hapo, acha tumpigie simu. Naona umenitumia pia namba yake. Wacha tu, kwa hivyo usikate simu, wewe shikilia tu hapo. Wacha nimpigie sawa sawa?
Sawa.
Haya. Hey. Mimi kuna siku mtakuja kunipatia hata taka hapa kwa hii chamber. Sijui moral of the story ni kila mtu akuwe na rafiki ambaye ako hook up just in case. Haya, wacha tupigie Ruth. Usiongee nani Mosea. Ah, ndio huyo Ruth inaingia.
Hello.
Hello Ruth sasa. Naongea na Ruth.
Hello.
Naongea na Ruth.
Hello.
Naongea na Ruth. Naongea na Ruth. Hello. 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 Ai, bwana aongei. Naongea na Ruth. Hello. Hebu tukate tupige tena mara ya pili. Ama ndiye ameingia hook up already. Cha tumpigie tena.
Naweza kuwa ameingia kazi. Ako kwa mteja wa tatu na sisi tunampigia katikati ya kazi. Mose, bado uko hapo eh?
Eh, niko.
Haya. Hello Ruth. Oh. Hello.
Hello.
Hello. Hello.
Hello.
Hello. Hey. Naongea na Ruth. Hello.
Hello.
Eh, nakusikia Ruth. Naongea na wewe, naongea na Ruth. Hello. Ay, mbona naanza kukasirika? Fanya hivi Mose. Kesho kwanza nataka unitumie namba ya huyo rafiki yako pia. Sawa sawa?
Sawa.
Sababu hii hatuachilii. Kwa hivyo kesho nakupigia.
Sawa sawa.
Sawa sawa?
Haya, poa.
Eh, kwa hivyo wakati kama huu usiweke simu mbali, we must finish this once and for all, isn't it?
Okay.
Kwa hivyo ingia kwenye SMS,